Kinachoendelea sasa hivi kule Usafini kinaweza kikamtoa roho Zuchu baada ya Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz kuweza kudhihirisha kwamba Aaliyah ndiye wifi pamoja na mkwe ambaye wanampenda kweli kweli, na hii ni baada ya kuonekana wakifurahishwa naye baada ya kusherehekea leo birthday yake, na wote wamemposti kwa bashasha na utani mwingi. Lakini mpaka sasa hivi Zuchu hajaposti chochote kuhusiana na Aaliyah, ili hali mwaka jana, mwaka 2021, kuna posti ambayo Aaliyah alionekana akimuishi Zuchu happy birthday. Sasa nadhani mwaka jana ilikuwa bado hawajaingia katika mpasuko huu wa kugombania huyo simba wao, bosi wao. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba Aaliyah na Zuchu walikuwa ni marafiki wakubwa sana kabla Zuchu hajatoka, yani kabla hajawa superstar ama hajawa famous. Alikuwa yuko pale Usafini takriban miaka 4 ambapo alikuwa yuko benchi kwa ajili ya kuweza kuandaliwa ili aweze kuwa mwanamuziki mzuri pale. Wakati huo Aaliyah alikuwa tayari yuko katika spotlight, watu wanamfuatilia, watu wanamjua, so Aaliyah ameanza kujulikana kabla ya Zuchu. Sasa unaambiwa Zuchu bwana alikuwa anaishi nyumbani kwa Aaliyah kabisa, yani ile pika pakua. Wakati huo Aaliyah alikuwa na date na Diamond Platnumz na Zuchu alikuwa anajua vizuri kabisa, yani alikuwa anafahamu fika kwamba Aaliyah ndio chakula ya bosi. Lakini pia nikukumbushe kwamba Aaliyah mwenyewe alianza kuwa mchepuko. Yeah, so mwanzo alianza kuwa mchepuko, baadaye ndio Diamond Platnumz alivyoachana na hao mabibi mama wake wote akabaki na Aaliyah. Lakini sasa ikaja ikatokea kwamba Zuchu bosi akamuelewa bwana baada ya kuhit na nini, kwa sababu kama amekaa pale miaka 4 na bosi hakumuona ambaye ndio Diamond Platnumz, imekuwaje sasa hivi kamuona na akaamua kudate naye? Na fact ni kwamba Diamond Platnumz ana akili sana ya kibiashara. Kama hii si kiki, basi kama ni ukweli ni kwamba ameshaona sasa hivi Zuchu anafanya vizuri sana kwenye game, ili asije akamkimbia ama ikatokea tatizo ama zahma yoyote, basi akaamua ajimilikishe na goma. Yani pengine hata kina Harmonize na Rayvanny wangekuwa ni wanawake, basi pengine huenda angefanya hivyo ili kuweza kuhakikisha mali zake zinabaki nyumbani tu. Hata kama Zuchu akipata wazo la kutoka atajifikiria, sasa huyu ni mtu wangu, hapo mimi natokaje? Umeona? Na vile vile itaonekana kwamba okay, huyu ni mtu wangu, mimi naingiza pesa kwenye kampuni na kampuni pesa yake tunatumia wote. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu sana Zuchu kuweza kuingiza pesa pale kwenye kampuni na kuondoka kwa haraka. Hiko ndicho ambacho Diamond aliweza kukitarget na kuamua kudate na Zuchu, lakini kiukweli na kiuhalisia inaonyesha kabisa moyo wake hauko hapo, na ndio maana anaamua kuendelea na mahusiano ambayo alikuwa nayo hapo awali, ambapo alikuwa na mahusiano na Aaliyah, as we know kwamba Aaliyah ndio alikuwa side chick wake bwana, ambaye unajua kuna wale michepuko rami na kuna michepuko vumbi. Sasa huyu Aaliyah yeye alikuwa ni mchepuko lami, yani hana mbambamba, unajua. Sasa hivi kitu ambacho kinamuumiza sana Zuchu ni kuona ile attention ya Diamond pamoja na attention ya familia nzima imehama kutoka kwake mpaka kuhamia kwa Aaliyah, kitu ambacho kinamuumiza sana, lakini hawezi kusema kwa sababu kama tashtiti alizifanya sana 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 na hakuna mtu ambaye aliweza kuzungumza chochote juu ya hilo. Esma amekuwa akiulizwa mara kwa mara kwamba vipi Zuchu ni wifi yako? Esma amekuwa akikataa, lakini pia amekuwa akikataa kutaja nani ambaye anatoka na Diamond Platnumz kwa wakati huu hapa. Lakini pia Zuchu sasa hivi yuko kimya na yeye haposti sana kama ambavyo alikuwa anafanya hapo awali. Alikuwa akiposti kwa komesha kweli kweli, yani anakwambia mtasubiri sana. Sasa watu wanakwambia okay, tumesubiri sasa tumechoka jamani, mbona hamna kinachoendelea kutokea? Maana tuliambiwa kwamba Zuchu anavishwa pete, lakini mwisho wa siku hatukuona kilichoendelea. Sasa leo imekuwaje? Na Zuchu kwa nini hajamposti Aaliyah kama kweli hawana tatizo? Maana Zuchu mara nyingi kwenye interviews anasemaga kwamba yeye hana tatizo lolote na Aaliyah na wanapendana na kuhusiana na mahusiano na Diamond amekuwa akikataa mara kwa mara kwamba yeye hana mahusiano yoyote yale na Diamond Platnumz. Na nikukumbushe tu Diamond ni mwingi wa habari. Nafikiri hilo wote tunalijua. Za chini ya carpet zinasema kwamba jana katika birthday ya Salamu ameonekana Diamond na msichana mwingine tena, achilia mbali Aaliyah, achilia mbali Zuchu, mpya mpya. Okay, hii ni kwa mujibu wa dada yetu wa taifa Mange Kimambi, anasema kwamba jana Diamond Platnumz alionekana na mwanamke wa Director Kenny, yule aliyesababisha waweze kuachana na mumewe. Yani Diamond alisababisha yule mke wa director wake na director wake kuweza kuachana, na wakati walikuwa wanaishi pamoja wana mtoto na nini. Hii yote ni kutokana na wivu wa kimapenzi. Kwa hiyo director akaona okay, siwezi tena, Na hii ni baada ya kumchukua mke wake na kumpeleka shooting video ambayo Simba ndo alikuwa anafanya na wakashuti pamoja. Sasa kumbe wenzake wakamzunguka na yule dada naye akaona okay, opportunities ndo hii, naweza nikaolewa huku, kwa hiyo akaachana naye. Kwa hivyo Diamond kaka yetu ndio hivyo chovya chovya, yani huku anapita huku anapita huku anapita, na sidhani kama ni mtu wa kumtilia maanani sana, na ndio maana unaona kabisa Alya amekaa mguu pande, yani mguu sawa, unajua mguu ndani mguu nje. Hata alivyokuja Zuchu, Alya hakuongea kitu chochote kile, japokuwa aliumia, lakini hakuja kwenye mitandao ya kijamii na kuzungumza chochote kwa sababu anamjua Simba, na unaweza kukuta na yeye pia yuko pale for a purpose, kama ambavyo Simba yupo na Zuchu for a purpose. Simba yuko na Zuchu kwa ajili ya kupata hiyo fame ya Zuchu iweze kubaki hapo Usafini, lakini huenda Alya yuko hapo kwa sababu yule ni bosi na anahitaji kuendelea kubaki na kazi. Tuliona juzi kati Alya alikuwa haonekani kazini katika kipindi chake cha Refresh, tulikuwa hatumuoni, ilisemekana. Hizi ni za chini ya carpet. Nikisema za chini ya carpet namaanisha hazikuthibitika kwa 100%, lakini ilisemekana kwamba Alya alikuwa ni mjamzito. Lakini baada ya muda tunaona Alya amerudi tena katika kipindi chake, na hii inasemekana kwamba kipindi kile pia walipumzishana. Lakini pia leo tunaona juzi Zuchu alimposti mama yake birthday kama unavyoona. Alafu jana akamposti Sallam SK birthday kama unavyoona. Lakini mpaka usiku huu unaingia Zuchu hajamposti bado Alya birthday yake. Hapa I mean, kunaonekana kuna mkanganyiko wa hali ya juu ambao unaendelea chini chini, kuna vuguvugu, kwa sababu si kitu rahisi sana mtu ambaye umemsaidia, umekaa naye, unamuencourage kila siku na nini, alafu mwisho siku anakubebea bwana. Lakini pia katika birthday ya mtoto wa Esma, Zuchu hakuonekana. Tumeona yupo Juma Lokole, Alya na watu wengine wengine tu ndugu, lakini Zuchu hatukuweza kumuona kwenye hii birthday. Hii pia inazidi kuthibitisha kwamba kuna mpasuko mkubwa sana baina ya Zuchu na wenzie. Hii ndio posti ambayo ameiposti Esma na kuandika happy birthday kitoto changu kizuri cha kulialia. Watu wakawa wanauliza analiagaliaga nini? So hii nafikiri ina sound kwamba okay, kumbe watu wawili hao wanapendana sana, na Esma ukimwekea Zuchu na Alya moja kwa moja inaonekana kabisa atachagua Alya kwa sababu inaonekana ndio watu ambao wanapatana, watu ambao wanapendana. Hata katika hiyo caption unaweza ukaona hapo. Sasa shoga yangu Bicheusi naona kidogo upande wake maji yameanza kumkabakoo, na Diamond Platnumz ndio huyo anaota mabawa anapepea anaenda kwa cheupe. Ameshazoea vyeupe jamani. Hivi ni msichana gani mweusi ambaye Diamond ashadate naye? Maanake tukiangalia Zari mweupe, Wema mweupe, japo ndio hivyo kaongezea ongezea. Tanasha, hivi Tanasha mweupe? I think I'm not sure, lakini naona Tanasha mweupe, na kila mwanamke ambaye anapita na Diamond Platnumz mara nyingi anakuwaga mweupe. Sasa shoga yangu Cheusi Mangala, Cheusi Dawa, shughuli inakuwa hapo, labda Simba chaguo lake ni watu weupe. Okay, mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kusubscribe, una like, una share pamoja na kucomment, na tukutane tena next time. Bye bye.